Mpenzi mtazamaji wa Eagles Television, ni habari njema ambayo tunakuletea siku ya leo, na kama unavyoona nimepiga magoti hapa, na hapa mbele yangu kuna vitu ambavyo unataka nitoe maelezo au unapaswa kutoa maelezo ili upate kuelewa. Mara baada ya nabii wa Mungu kutoa udongo au kubariki udongo, kukomboa udongo na kuwapa watu wake udongo, watu wameenda na udongo kwa maelekezo ya kinabii. Watu wengi wameenda na udongo kwenye nyumba zao sawasawa na kinywa cha nabii kilivyoeleza nabii wa Mungu Joshua Makondeko. Sasa huyu ni mama anaitwa Mama Sefu. Alipopeleka udongo siku hiyo hiyo, usiku huo huo alipopeleka udongo kwenye nyumba yake, kulipopambazuka asubuhi, akasikia kishindo kikubwa sana, na katika hali isiyokuwa ya kawaida, alipoangalia mezani anakuta vitu hivi vimedondoka, vitu hivi vya ajabu ambavyo kama unavyoviona vimeandikwa Kiarabu, ni kadi ambazo zimeandikwa Kiarabu. Anapata kuziona kwenye nyumba yake, na anaona wallet ya zamani miaka zaidi ya 30 iliyopita. Anapata kuiona wallet nyingine hii hapa, na ndani ya wallet hii kulikuwepo na pesa za zamani. Ni vitu ambavyo vimetokea miaka iliyopita, na ni yeye aliyekuwa anazitumia. Sasa moja kwa moja anavikuta kwenye meza yake, yani vimerudishwa. Kwa maana nyingine ni kwamba ukombozi wa ardhi ambao Nabii Joshua Makondeko alikuwa ameelekeza na kufanya kwa watu umeleta matokeo makubwa. Yale yote yaliyoibiwa kichawi yamerejeshwa, vitu vya mama huyu vimerejeshwa. Na unapata kuona kuna vitu kama hivi kama shanga vimepata kuonekana. Mkoba huu ulikuwa umebeba vitu vingi ambavyo ndio kama hivi, kuna dawa, vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba ni dawa, na zingine huwezi ukaelewa kwa haraka, lakini ni vitu ambavyo kama hii ni kama irizi, ni vitu ambavyo vimekuwa vinatumika kishirikina, chupa, vitu vingine hivi ambavyo vimefungwa na huwezi ukaelewa kwamba nini kimo ndani, lakini ukitazama unapata kuona moja kwa moja ni vitu ambavyo vinatumika kishirikina. Habari njema ni kwamba mara baada tu ya udongo kuingia kwenye nyumba ya Mama Sefu, udongo uliotoka madhabahuni kwa nabii wa Mungu Joshua Makondeko, kwa namna alivyokuwa ametangaza operation ya kukomboa udongo, mara baada ya udongo kuingia mambo haya yametokea, na mara baada ya mambo haya kutokea amekombolewa yeye na familia yake. Vitu vilivyokuwa haviendi vimeanza kwenda, watoto wamepata kazi, watu waliokuwa vitu ambavyo vilikuwa vitokei vimetokea, watoto wake wamepata kazi, na yeye madeni aliyokuwa anayadai kwa muda mrefu amepata kulipwa kwa haraka. Vitu vimetokea, hawaugui tena, walikuwa wasinzii usiku, sasa wamepata mpenyo, wamepata furaha, familia imepata kufurahi tena, familia imepata amani tena, kwa sababu nabii ametamka, nao wamefanya kama jinsi kinywa cha nabii kilivyowaelekeza. Nabii Joshua Makondeko ni nabii wa tofauti, kwa sababu amekuwa ni sehemu ya kukomboa watu, amekuwa ni sehemu ya furaha kwa watu. Usiteseke ukiwa hapo nyumbani kwako, yupo Nabii Joshua Makondeko, nabii wa Mungu, akielekeza jambo linatokea. Ndio kama hivi nilivyokuwa na kuelezea kwamba mama huyu vitu vya kale vimemtesa, kuna madhabahu ilikuwa inamtesa, lakini alivyochukua udongo kwa nabii akapeleka udongo nyumbani kwake, usiku huo huo alipoutumia udongo huo katika maombi saa 6 usiku, basi kufikia alfajiri akasikia kishindo kikubwa, na ghafla anakutana na vitu hivi ambavyo vinaashiria uchawi, na vitu hivi vilikuwa vimemfunga. Wiki moja tu baada ya jambo hilo kutokea, sasa amepokea mambo mema mfululizo, watoto kuajiriwa, pesa zilizokuwa zimekwama, pensheni kupatikana, walikuwa wanaumwa, walikuwa hawezi kulala, sasa wanapata usingizi. Nabii wako ni faida yako. Mfanye Nabii Joshua Makondeko kuwa nabii wako, kwa sababu peke yake Tanzania, East Africa, Africa, Mungu amemleta kama balozi wa ufalme wa Mungu duniani.
Mtazamaji wa Eagles Television, hii ni habari njema ninayoleta kwako, na ikitokea moja kwa moja kwenye madhabahu ya Gathering of Eagles kwa Nabii Joshua Makondeko. Huyu ni Hadija Amidu. Mara baada ya kuchukua fomu ya maombi akaandika maombi 12, na alipochukua fomu ya maombi akarudisha madhabahuni. Siku hiyo hiyo aliporudisha fomu yake madhabahuni, usiku kulipokuwa kumepambazuka, basi jambo kubwa likatokea nyumbani kwake. Kilichotokea ni kwamba alipokuwa ameamka alikuta fomu kama hizi, karatasi kama hizi zikiwa nne na moja kwenye meza yake sebuleni. Yaani hizi nne zikiwa kwenye kona, kila kona zimebandikwa, na nyingine ambayo ni ya tano ilikuwa imewekwa mezani. Kwa kipindi chote amesumbuka, ikiwa ni sehemu ya maradhi. Yeye alikuwa ni mtu mgonjwa, yeye na familia yake. Ndoa ilikuwa haina amani, lakini pia hakuna kipato kilichokuwa kinaingia na kukaa. Sasa alipochukua fomu ya maombi kwa nabii wa Mungu Joshua Makondeko na kujaza maombi yake 12, moja kwa moja alipata kujibiwa. Haikuishia hapo. Aliporudi chumbani kwake alikuta vitu kama hivi vimeletwa, na aliporudi kitandani kwake ndipo akakutana na vitu hivi. Hivi ni irizi. Yaani jinsi unavyoona ni irizi mikononi mwangu, irizi tatu, lakini pia shanga irizi tatu. Moja inaonekana ilikuwa na rangi nyeupe, lakini ndani hatujafungua, hatujabaini kuna nini, lakini ya pili ina rangi nyeusi na ya tatu ina rangi nyekundu. Akavikuta kitandani kwake anapolala. Ya, alikuwa amelala hapo hapo, ni sehemu pasafi, lakini mara baada ya fomu yake kukanyaga madhabahuni kwa Nabii Joshua Makondeko, usiku huo huo anakuta vitu hivi vimeonekana dhahiri. Na hii ni shanga ambayo unaona ni shanga jekundu sawasawa na jinsi irizi hii ilivyo na rangi nyekundu, lakini pia kuna shanga jeusi sawasawa na jinsi irizi hii namba 2 ilivyokuwa na rangi jeusi, lakini pia kuna shanga jeupe sawasawa na irizi hii namba 3 ilivyokuwa na rangi nyeupe. Haikuishia hapa. Hivi vinaonyesha nini kiroho? Vinaonyesha ni kwamba kulikuwepo na nguvu za giza zinatawala katika maisha yake. Alikuwa ametawaliwa na nguvu za giza, na hivi ni vifungo. Alikuwa amefungwa kiuchawi. Kwa hiyo bila fomu yake kukanyaga madhabahuni kwa nabii wa Mungu Joshua Makondeko, asingeondoka kwenye vifungo hivi ambavyo vimekaa na kumtesa kwa muda mrefu yeye na familia yake. Unapata kuona kuna hii hapa ni pete ambayo pia ilikuwa imeambatanishwa. Ni pete iliyotoka kuzimu, sio pete ya kawaida, na yenyewe ilionekana kitandani kwake. Hakuwahi kuiona hii pete wala hakuwahi kuwa nayo. Vitu vyote hivi ni vitu ambavyo vilikuja ghafla mara baada ya yeye kuweka maombi yake au kujaza fomu ya maombi na kupeleka kwenye madhabahu kwa nabii wa Mungu Joshua Makondeko. Unapata kuona hii ni pete jinsi nilivyokuonyesha, lakini ni pete ya ajabu ambayo imetoka kuzimu, sio pete ya kawaida. Kwa hiyo sio tu pete na shanga na irizi jinsi nilivyokuonyesha, lakini pia kuna fomu hizi ambazo fomu hizi zimeandikwa Kiarabu, ni zimeandikwa kama Qur'ani, yani zimeandikwa kwa namna fulani kama unavyoweza kuona imeandikwa Kiarabu, na zilikuwa 5. Kwa hiyo 4 zilikuwa zimewekwa kwenye pembe ya nyumba kila kona, na moja imewekwa mezani. Ni majibu ya uharibifu au majibu ya aibu ambayo Mungu ameaibisha watesi wa familia hii kupitia kwa mkono wa Nabii Joshua Makondeko. Nazungumza nini mpenzi mtazamaji? Nazungumza kwamba fomu hii imeandikwa, ina maana kuna vifungo vya maisha ya watu. Familia hii kabla ya haya mambo kutokea, familia hii mama huyu Hadija alikuwa ameachika na watoto wake walikuwa ni wagomvi, watoto wameacha shule, watoto Kiume na wa kike hawakuwa wanamsikiliza mama. Uchumi ulikuwa haupo tena, yani mama hana uchumi, kila anachokifanya akifanikiwi, kila hatua anayoenda ni kama amekuwa mtoro kwenye nchi yake, kila kitu anachokifanya akiendi, akitokei. Amekuwa ni mtu wa kupoteza, mtu wa madeni, mtu ambaye asiyekuwa na makao wala hapendeki hata na watu wake. Lakini alipofikisha maombi yake, alipojaza form ya maombi, akafikisha kwenye the Mount of Prayer altar, yani madhabahu ya maombi kwa nabii wa Mungu Joshua Makondeko, ndipo alipopokea majibu haya. Haya ni majibu yanayoashiria ukombozi wake, na hapa amekombolewa kwa sababu siku ya kwanza tu mara baada ya tukio kama hili kutokea, watoto wake ambao walikuwa wamsalimii wamekuja kumsalimia, wamekuja kumwomba msamaha kwamba mama tusamee. Mtoto wa kwanza amekuja asubuhi na kufikia saa 7 mtoto anakuja tena wa pili kwamba mama, nilikutenda kwa ubaya, mimi nimekuwa mkorofi kwako, naomba unisamee. Na mume wake aliyemkimbia akarudi, mume wake aliyemkimbia, mume aliyekuwa amemkimbia miaka 4, amerudi akiwa naomba msamaha kwamba mke wangu, nimeona kuna haja kubwa ya sisi kuishi kwa amani na tuilee familia. Pesa alizokuwa anadai kwa muda mrefu, pesa alizokuwa anadai, na hii ilikuwa ni kesi ambayo imedumu kwa muda mrefu, mahakama imeamuru kwamba alipwe. Mambo haya yanafanyika kwa siku 2 mfululizo. Ina maana katika familia yake imetokea habari njema kwa siku 2 mfululizo mara baada ya yeye kujaza fomu ya maombi na kupeleka kwenye the Mount of Prayer altar, madhabahu ya mlima wa maombi kwa nabii wa Mungu Joshua Makondeko. Mpenzi mtazamaji, na wewe pia bado una fursa, na jinsi unavyoona nimesimama, nataka nikuelekeze ili uone chanzo cha huyu aliyepata majibu haya. Mtazamaji wa Eagles Television, hapa sasa ni madhabahuni, na nimeamua kukuleta madhabahuni ili uone kinachoendelea hapa na majibu haya makubwa ambayo watu wanashuhudia kila kitopo leo yanakuja kutokana na tukio hili. Watu wameweka hapa maombi hao, watu wamejaza mahitaji yao. Hizi ni fomu za maombi ambazo watu wamejaza mahala hapa, na hawa watu wametokea sehemu mbalimbali katika nchi ya Tanzania na hata nje ya nchi. Wametuma maombi yao ili kusudi nabii kila siku anayahatamia mahala hapa, nabii anayaombea, nabii anafanya kuyaombea kila siku, analala mahala hapa, anaombea kila kunapofika saa 9 usiku, nabii yuko hapa kuomba kwa ajili ya mahitaji ya watu, na wao wametuma maombi yao, na mengine yapo kwenye mlima wa maombi, na mengine bado yanaandaliwa, na mengine yapo kwenye soft copy. Nabii anaomba juu ya mahitaji ya watu katika mwaka 2024. Kumbuka ni katika madhabahu ya Gathering of Eagles, na nabii ninayemzungumzia ni nabii wa Mungu Joshua Makondeko. Sasa wewe pia unaweza ukatumia namba hii ambayo iko hapa, tangazo linapopita hapa, ukatumia namba hii special ukatuma mahitaji yako, na utakapokuwa umetuma mahitaji yako moja kwa moja, wasaidizi wa nabii baba yetu Joshua Makondeko watayachapisha, na wakisha kuyachapisha moja kwa moja utakuwa ni miongoni mwa watu wengi ambao mahitaji yao kwa mwaka 2024 yako hapa madhabahuni. Tazama, ni watu wengi ambao tangu tu walipoandika mahitaji yao na kuweka hapa madhabahuni, ni watu wengi wamepokea majibu yao. Wale ambao walikuwa wanateswa na nguvu za kichawi, uchawi umekimbia. Wale ambao vitu vyao vilikuwa vimechukuliwa, wamepata kurudishiwa vitu vyao. Wale ambao walikuwa wanateswa na ndoa, ndoa imekuwa ni sehemu ya furaha kwao. Ni neema kubwa ambayo imeshuka kwetu Tanzania kwa uwepo wa nabii wa Mungu Joshua Makondeko na mafunuo haya makubwa, kwa sababu kila mafunuo anayoyaleta yanaleta faida kwa watu wa Mungu. Na hii ndiyo sifa ambayo tunaweza tukajivuna nayo, kwamba nabii anapotamka basi kinywa chake kinavyotamka moja kwa moja kile alichokitamka kinatokea. Tunastahili kumtukuza Mungu kwa ajili yake, na wewe pia nakukaribisha katika madhabahu ya Gathering of Eagles Ubungo Riverside kwa nabii wa Mungu Joshua Makondeko. Unaweza ukapanga safari moja kwa moja kutoka ulipo wewe na ukaja hapa madhabahuni kama jinsi maelfu na maelfu wanavyopanga safari na kufika kuhudumiwa na nabii wa Mungu Joshua Makondeko. Lakini pia siku ya leo unapokuwa unatazama mambo haya makubwa au matendo makuu ya Mungu, unaweza ukatumia namba hii ambayo nakutajia sasa, ni 06949500 38, 0694950038. Kwa namba hii utatuma mahitaji yako, andika message yako nzuri ukisema mahitaji yako kwa mwaka 2024. Andika mahitaji 12, na unaweza ukatumia namba hii hii kwa WhatsApp pia na message ya kawaida. Usipige namba hii, sio ya kupiga. Andika hitaji lako au mahitaji yako kwa mwaka 2024, na yatakapokuwa yamefika hapa moja kwa moja wasaidizi wa nabii Joshua Makondeko, nabii muaji, the sniper one, wasaidizi wake watayachapisha, na wakisha kuchapisha moja kwa moja hitaji lako au fomu yako ya maombi kwa heshima kubwa itakuwa imewekwa hapa, na tazama, kila siku nabii atakuwa anapita hapa kuombea na kubariki kile ambacho unakihitaji. Wewe utakuwa miongoni mwa maelfu kwa maelfu ambao wanashuhudia ukuu wa Mungu kupitia kwa nabii wa Mungu Joshua Makondeko na madhabahu hii inayonena mema ya Gathering of Eagles. Mungu akubariki, endelea kuifuatilia Eagles Television.